Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi katika mtaa wa Starehe, kata ya Nyamisangura, wilayani Tarime mkoani Mara wamefikia hatua ya kuamua kufunga dampo ambalo liko katikati ya makazi na kushinikiza serikali kuhamisha dampo hilo. Baadhi ya wananchi wamepiga kambi katika dampo hilo kwa takribani masaa 3 kwa ajili ya kuzuia watu ambao hutupa taka katika eneo hilo.
Moshi kama ulivyochomwa hivi hatulali, harufu mbaya inakuja mpaka ndani ya majengo tunayo ndani yetu. Mvua ikinyesha hili sehemu inatoa uvundo.
Shida tunalopata kwa watoto wadogo wanayekuwa, watoto wanapatwa na shida ya mapafu kwa sababu moshi unaleta inaziba mapafu.
Hii dampo limepigiwa kelele muda mrefu. Mwaka jana walileta greda kusomba, kusukuma likashindwa. Wakatuambia watakuja, hawakuja.
Viongozi waliofika katika eneo hilo wanaeleza ukubwa wa jambo hilo ulivyo, huku wakieleza hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa lakini zimeshindwa kuzaa matunda.
Tunaomba sasa mkurugenzi na timu yake na afisa usafi wake ahakikishe siku mbili uchafu unatoka hapa. Sisi hapa hatutakubali uchafu letwe ndani ya kata yetu. Hata hao wa matoroli tumewaelekeza warudishe uchafu ofisi ya mkurugenzi pale na yadi tulipohama, wapeleke uchafu mle au wapeleke maeneo husika wanayotoa uchafu.
Tuendelee na Kurasa. Mkandarasi ambaye anatekeleza ujenzi wa mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 429 katika mtaa wa Mtakuja, kata ya Katoro, halmashauri ya wilaya ya Geita, ametelekeza mradi huo. Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amesema licha ya fundi huyo kutelekeza mradi huo, lakini pia anadaiwa fedha nyingi na vibarua wanaosaidia naye katika ujenzi wa mradi huo.
Lakini fundi anayejenga siye fundi aliyesaini mkataba. Fundi anayejenga Justin, na yeye amepewa kazi na Jeff. Fundi mwenyewe anayejenga hayupo na aliyesaini mkataba hayupo. Sisi ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ushirikiano, kwa namna yoyote ile tunakwenda kumtafuta fundi kwa nguvu zetu.
Baadhi ya wananchi wa mtaa huo wameiomba serikali kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo, kwani kwa sasa wanalazimika kufuata maji katika mtaa jirani.
Kama mtu huna kisima nyumbani kwako, nenda Kabaherere, na Kabaherere ni mbali, yani ni kitongoji jirani.
Shida kubwa tunapata nani kwenye visima vidogo vidogo hivi vya nani kuchimba kwa mikono, na hatimaye sasa tunaanza kununua maji. Kuna watu wamechimba visima vikubwa hapa, tunanunua maji ndio shilingi 200 kila.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mashirika yasiyo ya kiserikali yametakiwa kuzingatia uadilifu na uzalendo katika utekelezaji wa majukumu yao nchini bila kukiuka sera na sheria zilizowekwa. Amesema naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wakili Amon Mpanju katika jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali linaloendelea mkoani Dodoma.
Niwaombe nyie, mkono wa kuume wa serikali, ni jicho la serikali, akiwemo miongoni mwenu anayekwenda kinyume na taratibu za nchi yetu, shirikiana na sisi, toa taarifa kwa wasajili wasaidizi ambao tuko nao humu ndani, ili tuweze kuchukua hatua mapema.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ushauri kwa rais juu ya masuala ya kizazi chenye usawa, Mheshimiwa Angela Kairuki ametoa rai kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kuwekeza jitihada zao za dhati katika utekelezaji wa mradi.
Tunao waratibu katika mikoa na halmashauri. Tunatambua mmekuwa mkifanya kazi zenu nyingi huko katika serikali za mitaa, basi ni vema muweze kuripoti kazi hizo, na haswa katika maeneo haya manne ya kipaumbele ambayo tumeweza kuyataja, ili tuweze pia kuyaripoti katika ripoti yetu ya uwajibikaji kwa shirika la Umoja wa Kimataifa kwa upande wa UN, haswa UN Women, ambapo tumekuwa kama nchi tunawasilisha ripoti yetu ya uwajibikaji ya kila mwaka kwa mwezi wa 5 wa kila mwaka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.